Ya kwamba tunafaa kuachia utajiri. Bwana asifiwe sana. Watoto wa watoto wetu, sio watoto wetu, watoto wa watoto wetu. Ask your neighbor, neighbor, ninaona miaka umesukuma, unaacha nini? Lakini usiogope, maana huko umejua ukweli. Ukweli ndio huweka mtu huru. Na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo ninakuombea, hata ingawa miaka imesonga sana, hiyo muujiza wa miaka 1000 ni kama siku moja. Usimame kwenye maisha yako, usimame kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ndio saa hii, kwa sababu ulivunja roho wa madeni, tutaendelea na kuvunja hiyo hiyo roho na kusoma jinsi ya vile inafanya Mungu afunge pingu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ambia jirani, sacrifice and offering is our topic. Sacrifice and offering. Nitaenda nita introduce tu, tutasoma wakati mwingine juu ya time. Ambia jirani yako, jirani, Mungu anahusika sana na vile akikubariki, vile unatumia hiyo mali. Waweza fikiria ni yako, lakini wewe ni wa Mungu, mali yako ni ya Mungu, kila kitu uko nacho ni zake, na kwa hivyo anakuangalia jinsi ya vile unavyokitumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa sababu ya muda nitakuintroduce tu kidogo tu, sasa tutaenda kwenye hiyo masomo, lakini nitakuintroduce kidogo tu, alafu tutasoma wakati mwingine. Tusome from the book of Genesis chapter number 4. Sasa, now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain, and he said, I have acquired a man from the Lord. Nimepata mwanaume kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Hakusema nimepata mtoto. Alisema, Adam alisema nimepata mwanaume kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Alijigamba na akajua mwanaume huyu ametoka sio kwa nguvu za mwili, ametoka kwake Mungu. Ambia jirani, watoto wako wote walitoka kwa Mungu. Kwa hivyo utatoa hesabu jinsi ya vile ulivyowalea. Bwana, umesikia nikiwatolea prophetic words. Tuendelee. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Usikize kazi hizo mbili. Mmoja alikuwa mchungaji wa kondoo, mwingine alikuwa farmer. Ninashukuru Bwana, farming si mingi sana Nairobi. Bwana atukuzwe. Na nyama nyingi zinakuliwa mtaa mtaani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Alikuwa mfugaji wa mbuzi na Abel alikuwa mfugaji wa mbuzi na akawa mchungaji wa mbuzi. Cain akawa mtu wa kulima shamba. Endelee na kulima, tilling is kulima. Hapa ndio tumefika hapa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. And in the process of time, it came to pass, Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Cain akaleta offering ya mavuno ya shamba. Bwana asifiwe. Tusikie ine. Abel also brought of the firstborn of his flock and of the young fat. And the Lord respected Abel and his offering. And the Lord respected Abel and his offering. Bwana akamheshimu Abel na sadaka yake. Ya Bwana asifiwe sana. Tusome 5. But he did not respect Cain. Yes, enda pole pole. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry and his countenance fell. Na uso yake. Yani, lakini hakuheshimu Cain na hakuheshimu hata sadaka yake. Uso wa Cain ukanuna sana. Uso wa Abel ukachangamka. Angalia jirani, tuangalie uso ili utaweza kujua kama ameheshimiwa ama sadaka imekubaliwa. Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your... Unaona wale hawakuenda shule hapa ni wengi. Mungu hata professors walete na ulete madaktari, kwa sababu hawa wanajionyesha hawakusoma. Ikiwa ulienda shule, soma tu. Na uambie jirani ni fasting. Kwa hivyo wacha kuweka sura ati kuko na njaa, hakuna chakula. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? Mbona umekasirika na uso yako sasa imekuwa ndefu sana? Kaulizwa na Mungu. Alafu tusikie, if you do well, will you not be accepted? But if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Si ukifanya vizuri, si utakubaliwa. Lakini usipofanya vibaya, si utakataliwa. Na dhambi wewe ukikataliwa inakungojea kwa mlango wa kanisa. Haya, Bwana asifiwe sana. Verse 12 and 13. When you till the ground, it shall no longer be used. So iweka 11. Usikie vile ilifanyika. So now you are cast from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from you. Kain alilaaniwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni neno la Mungu. Dhabihu yako Mungu nirudie. Mungu anaangalia dhabihu ile unamtolea. Choir members, mkija kutolea Mungu dhabihu ya uimbaji, Yesu anaiangalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda kutoa dhabihu ya uongozi, Yesu anakuangalia. He is concerned. Bwana asifiwe sana. Haya, Mwathani agocwo. Shida ile tuko nayo mingi ni kwa sababu kuna Wakristo wengi wamedumu kanisani na wamekataliwa.
Dhabihu zao zimekataliwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, turudi hapo juu, ya kwamba
Kuna vijana wawili wa Adam, mmoja anaitwa
Kain, mwingine anaitwa Abel.
Wote wawili walipeleka sadaka
kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Mmoja sadaka yake ilikubaliwa, mwingine yake ilikataliwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwana ni yagoshwe.
Wewe kabla sadaka ikubaliwe,
Enda hapo 4.
Wewe ni wewe utakubaliwa ama ukataliwe kwanza. Biblia inasema naye Abeli alileta sadaka yake ya kondoo wa kwanza mbele zake Bwana na akaleta mafuta yake. Biblia inasema the Lord respected Abel. Bwana akamheshimu Abel. Bwana akaheshimu Abel. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo. Haya, Bwana asifiwe. Aingĩ thĩna tũtirĩ na ingĩ nĩ ũngĩona ũguo nĩ mũragũtha irio mũno ona tũkĩhoyaga. Mũrakĩraga tũitũ na no thaa 7 na ndagĩka 5. Bwana asifiwe sana. Haya, Bwana asifiwe. Haleluya.
Kabla sadaka ulete mbele za Bwana, Mungu anakuangalia wewe. Sadaka yako yaweza kubaliwa, wewe waweza kubaliwa na waweza kataliwa. Biblia inasema number one, wakati Abel alileta sadaka, kitu ya kwanza Mungu alimheshimu, Mungu alimkubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba kukubalika mbele zako, ili dhabihu yote nitakayetoa mwaka wa 2025 na ikubalike mbele zako, na nikubalike mbele yako, nikubalike, nikubalike Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kwanza Jehova Mungu alimkubali
Abel. Haleluya. Haleluya.
Kuna watu wengi ambao hawakubaliki mbele za Bwana. Kuna watu wengi ambao sadaka zao zinakataliwa, na tutaona ni sababu gani. Biblia ikasema pale ine, naye Abeli akapeleka, yani firstborn of his flock and their fat, and the Lord respected Abel and his offering.
Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Haleluya. Sijui kama sadaka ya wewe umekubalika na Bwana, sijui kama Bwana anakuheshimu. Sadaka inakubaliwa na mtu anakubaliwa akitoa sadaka kwa njia inayofaa.
Hiyo Bwana asifiwe sana.
Na inakubalika wakati umeheshimu the altar protocol.
I thank God tuko na protocol. Protocol means sheria na mpangilio wa Mungu. Hiyo nimekuambia kukuja kuja not hivi. Si unaipelekea kwa Mungu. Hata kwa mkahawa ukikunywa chai, kukuja kujii yule unalipa hivi. True or false? Netwarie ma haya wazee tuongeleshane, wazee tuna sitanda tushike kwanza tushike ikunjagwo itamburukanio ha no ingĩrutĩrwo Ngai ĩgakũnjwo nĩ mbakĩ yakũnjagwo kĩti dhabihu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Unanichunia yule anaomba, mwambie si umeshindwa na kuomba, si wakati wa kuomba. Ukikuigire mundu haria nichunie nichunie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Sadaka yako itakubaliwa na wewe utakubaliwa ukitoa sadaka kwa njia inayofaa. Ikiwa unalipa fungu la 10 na unaleta 10, instead of bringing 10%, unaleta 2%. Hata ukileta Tulihubiriwa. Maana kutoa unatoa, lakini unatoa kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo wewe hutakubalika mbele za Bwana na sadaka yako
haikubaliki. Haya, Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Mwenye kukupea mali ndiye anakwambia tenga 10%, na wewe unampanga yeye haelewi alikupea ngapi, ili unaanza kupiga tenga. Ambia jirani, jirani, na kuombea katika jina la Yesu. Ni lazima uelewe sheria za madhabahu, maana sadaka unapeleka kwa madhabahu, na ikiwa unataka kukubalika ni lazima upeleke kwa njia inayofaa na upeleke sadaka inayofaa.
Biblia inasema
ya kwamba Abel hakupeleka ndama wa kondoo wa pili, alipeleka uzao wa kwanza.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Hakupeleka mama, hakupeleka mama mbuzi. Haleluya. Alipeleka ndama mbuzi ile ambayo ni nyororo. Yesu akishughulikia itakuwa haina kufuruta sana. Pigia Bwana makofi.
Bwana asifiwe sana.
Alimpelekea ile nyepesi, the first born.
The firstborn belongs to God. The first salary belongs to God. Si ulikuwa bila kazi ukapewa na Mungu. Wakati umepewa kazi na Mungu ukamamea tembe, ukasema nitakufa nisipokula hii. Mbona miaka hiyo ulikuwa jobless huko umekufa? Ni nani alikuhifadhi? Ni Mungu. Na ndio unaona tunaloa pesa yetu na kazi zetu. Tukikaa bila jobs, halafu una ya kwanza unaweka kwa tumbo. You have in fact, you are out of order. Mungu hawezi akaheshimu. Hawezi akakuheshimu. Umeweka mamlaka yako chini. Bwana asifiwe. Na ndio unasikia Abel, kwa sababu alitoa the firstborn, alikubalika kwanza. Halafu sadaka yake ikakubaliwa.
Maana Yesu alisimama akaangalia wakitoa, akajua
hata ukifungua ninaona unafungua Abel the firstborn. Bwana asifiwe sana. The firstborn sons belong to God. The Lord has told me I prophesy about my son firstborn. Bwana asifiwe. Ayo Mwathani agocwo. Tuende hapo chini usikie ya Kaini nayo walipelekanaje.
But he did not respect Cain. Kaini hakuheshimu Kaini. Bwana asifiwe sana. Na wote walipelekea Mungu. Bwana atukuzwe, kama vile zote tumeletea Bwana, lakini hakuheshimu Kaini, alimkataa. Ninaomba sema, my father, my father.
Usimwambie ukiwa umefunga macho, usiombe.
Sema, Baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ninaomba mwaka wa 2025 Bwana nikubalike na niheshimike mbele zako, na ili sadaka zile nitaleta Baba, sisi usikubali na siweze kunifungulia milango katika jina la Yesu. Baba, niondolee roho ya rejection. Ninakuomba unisaidie Baba kututolea dhabihu inayofaa na kwa njia inayofaa, na ili unikubali na nipate kibali kwako katika jina la Yesu. Ewe Bwana, ninakulilia, nisamehe dhambi Baba za kukutolea dhabihu kwa njia isiyofaa, maana haikukubalika katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana. Lakini Kain hakuheshimiwa na Mungu. Kuna watu wengi wamedharauliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Kuna wahubiri wengi wamedharauliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Macho macho ya Bwana yanaona sana, macho macho ya Bwana yanaona sana. Bwana asifiwe sana.
Ni ombi langu yani adhuhuri ya leo ya kwamba ukubalike mbele za Bwana, na ili dhabihu yote utakayetolea Bwana kuanzia leo mpaka uende kwenye utukufu mwingine iwe ikikubalika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakati dhabihu ya Kaini ilikataliwa, Biblia inasema uso wake ulinuna. Ukiona Mkristo anatoa, yani ni kununa,
ujue huyo amekataliwa na Mungu, amedharauliwa na Mungu. Haya, Bwana asifiwe. Hakuna tunda la Roho. Tunda la Roho ni furaha, ni furaha, amani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Number 1, wakati dhabihu yako imekubaliwa unafurahia sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona dhabihu ukipeleka kanisani ikikataliwa, ujue wewe hata Mungu amekudharau sana. Wewe ni aibu mbele zake Mungu. Haya, Bwana asifiwe. Hapo sikungojea imani kubwa, kwa sababu unajua vile umefanya. Hey, Bwana asifiwe.
Biblia inasema yeye Kaini alikasirishwa na Mungu kwa sababu Mungu alikataa kumheshimu. Bwana alikataa hata dhabihu yake.
Unajua alipeleka dhabihu mbaya. Ukisoma kitabu cha Genesis 3, Mungu alilaani sakafu. The ground was cursed. Bwana asifiwe. Yeye alienda kupelekea Mungu, yaani mavuno ya ile ground ililaaniwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Wacha kupelekea Mungu ile umekataa. Wacha kupelekea Mungu the leftovers. Wacha kupelekea Mungu ile hata wewe unaona aibu. Pelekea Mungu dhabihu ile inakuuma. Bwana asifiwe. Ile inakusukuma, unasikia nitoe nisitoe, nitoe nisitoe, nitoe nisitoe, mpaka utoe.
You receive your breakthrough. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Uliza jirani, jirani, sababu wewe huona ukitoa. Hawa wawili hawaongelesha. Msimuongelee. This is prophetic. Dhabihu, wewe umekubalika na Mungu. Wewe Mungu anakuheshimu. Na dhabihu unatoa aje? Na unatoa gani? Mungu anaangalia. Mungu huangalia.
Biblia ikasema,
ukienda hapo juu,
hata Mungu akaambia, akauliza Kaini, kwa nini wewe umekasirika na ndugu yako Abel hakasiriki? Si ukitoa dhabihu kwa njia inayofaa, si utakubalika?
So if you do well, will you not be accepted? But if you don't do well, sin lies at your door, and its desire is for you, but you should rule over it. Si ukitoa kwa njia inayofaa, si utakubaliwa, si Mungu atakukubali, si atakubali hata dhabihu yako,
si atakubariki, si dhabihu yako itakufungulia milango. Lakini ukitoa kwa njia isiyofaa, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si wewe utakataliwa na Mungu, wewe hutafurahisha Mungu, na dhambi zimetungojea mlangoni.
Si umekuwa ukisoma vizuri, umeshawahi jua wewe ni wewe unakataliwa kabla dhabihu ikataliwe. Unaweza ileta ukiigiza pale, Mungu anashindwa na hiki kinaleta nini hapa, na hii inakaa namna gani?
Wachawi wanatoa, wanajua, wale wanaenda kwa uchawi wanajua vyema kushinda Wakristo jinsi ya kutolea Mungu wao dhabihu. Akienda kwa mchawi anapeleka kuku ya mwili mmoja.
Haya, Bwana asifiwe sana. Na ni mchawi anapelekea.
Akienda kwa mchawi anampelekea pesa akitetemeka. Naambiwa wewe mkwana, leta, wekelea hiyo pesa hapa.
Unawekelea ukitetemeka, lakini huwezi ukatetemeka mbele za Bwana. Kwanza ni kukuja kuja, hata unatolea. In fact unaanza unaharibu wallet. Wanaume wacha kuharibu wallet. Toa wallet. Ifungue vizuri. Angalia, toa. Bwana asifiwe sana. Hata wakisema unalinga wewe ni kujua ukweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Kaini alikubalika, alikataliwa na Mungu Kaini kwa sababu alitoa dhabihu kwa njia mbaya na akatoa dhabihu mbaya ya sababu iliyolaaniwa, lakini Abeli akatoa dhabihu. Haleluya! Akatoa the firstborn ya baraka zake, ya mbuzi zake, dhabihu iliyo nzuri, akakubaliwa na Bwana na dhabihu ikakubaliwa, akabarikiwa. Bwana asifiwe. Ndiposa ukitoa dhabihu mbaya, hata ni dhambi unaleta kanisani, hata ukitoka kwa mlango, Biblia inasema tamaa za mwili zinakuingia.
Maana mtu hutoa dhabihu vile anafikiria kwa sababu ya sexual spirit, roho wa akili, sio Roho Mtakatifu. Haya, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Ndio unaona wadada waweza toa kahamsini ukiwa umekakuja stailo hii, na saa hii kuwe ni kwa chama, utoe offering ile yote imetolewa kanisa nzima, utume kwa chama. Mungu wako ni chama. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Poverty ama dhambi inakungojea, na mshahara wa dhambi ni mauti, ni kuua kazi yako. Ikiwa kanisa halitoi tithe, ni kuua huduma hiyo.
If you don't know, hapa tunatoa tithe. Makanisa ikisomwa ile iko na hatuna deni. Pastor Jane alipeleka cheki. Na hatupeleki cheki kidogo. Haya, Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Tunapeleka cheki nzuri. Kama hujui, makanisa yale ya Juja hata Ruiru Region inahesabiwa matajiri, sisi tunahesabiwa pale. Lakini wakijua vile watu wanang'ang'ana na 50 na coin. In fact sipeleki mimi coin kwa bank, nilipeleka. Tera akaniuliza, Pastor, ni kanisa gani hii gari inatoa makoini mingi hivi? Nikainama nikamwambia, akaniambia mimi ni wa PCA. Nikamwambia ni deliverance, akacheka cheka. Sema ndiposa unaona magari ni kidogo sana, unaona watu hata maisha iko chini kidogo, kwa sababu huwezi ukahoka Mungu. Maombi sio itakutajirisha, utatajirishwa na kutii neno. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea katika jina la Yesu, roho wa kuiba Mungu uondoke na uende kuzimu katika jina la Yesu. Umeiba ya kutosha,
Na kuiba kunaleta uharibifu wa mali, uharibifu wa kazi ya mikono yako, uharibifu, haleluya, ya kutopata kibali. Ukikosa kukubalika kwa Mungu, huwezi ukakubalika mbele za watu. Ninakuombea roho ya kukubalika.
Na unajua hizo dhambi za kutokubalika na mbele za Bwana, akitoka hapo mbele za Mungu zilifuata Kaini, na ndio unaona alienda kuua ndugu yake. Roho ya uuaji. Ukikataliwa na Mungu you can do anything. Na ndio unaona kuna watu wanasumbuana na dhambi. Nikitumana niambiwe waache kutenda dhambi, wanasema hata hiyo kanisa siendi, ndio ikare guka. Ũru no wage guka gwakwa. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Reke ngwĩre ma.
Furthermore, mimi siwezi nikalala bila wewe ati juu ya umekataa kukuja. Ikiwa wewe unakuja juu yangu, tathiĩ kwĩ Ngai kũrĩa gũkũ na Ngai waku. Ũkaga gũcemania na Ngai. Haya, Bwana asifiwe. Na ndio ukija hapa nitakwambia the Bible. Sitakupatia stori za kunua si. Mwathani agocwo. Chairman, hatutapeana tu hadithi. Ni vile neno li si uliona alikata. My sister, Bwana asifiwe sana. Happy New Year. Unajua ni rafiki yangu, alikuwa ananitupatupa halafu ananipenda. Karibu sana. Hata ukinirushia kikombe ya chai nitakunywa. Ubarikiwe sana. Boma yenu ni ya hiyo ni boma yetu. Bwana asifiwe sana. Asitaki vita baada ya ibada. Nimefurahia kukuona. Bwana asifiwe sana. Walimu, mwaka wa 2025 fanya kazi na you practice the word, utakubalika na Mungu. Ukikubalika na Mungu utajulikana, not only around, not only Kiambu County, utajulikana.
Bwana asifiwe sana. Na utajulikana kimataifa katika jina la Yesu, maana ukikubalika na Mungu ndiye mwenye baraka zote, ataachilia baraka. Haleluya.
Lakini ukikataliwa, aibu itakuwa nayo. Ninakuombea roho ya aibu ikuondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu nikusomee kamoja tu tuende sasa, ili ujue Mungu anaangalia sacrifice offering sana. In fact, ulirudi chini wakati ule ulianza kutoa dhabihu vibaya. Kama mwaka huu tukimaliza maombi nitakufunza mpaka uelewe. Before January tukimaliza prayer and fasting ni utatoa sacrifice. Panga sacrifice yako, ya mke wako kama Kariuki hapa, ya watoto wote, na uandike kwa majina yao, na nitakufunza hiyo. Utaona vile na utaipeleka utaileta hapa. Haya, Bwana asifiwe. I will teach you vile utaona. Abraham, hebu nikwambie, Abraham aliahidiwa mtoto akiwa na 75. Why was the delay of 24 years? Kwa sababu Abraham hakutolea Mungu dhabihu. Lakini alipotoa dhabihu, hii Bwana asifiwe sana, malaika wakikula alipo, in fact walimtembelea tena, akaona malaika akawakaribisha. Usiandike, nitakufunza, I'll give you all this. Akaambia Sara, Sara, ingia na hapo, lete kabuzi, kabuzi ile kazuri, akaandalia malaika. Na hawakuwa wageni wake, walikuwa wakielekea Sodom, lakini akawakaribisha. Ndio unasikia Hebrews inasemekana, Hebrews 13, some welcome visitors only to realize they welcomed the angels of the Lord. Alialika malaika akawachinjia kabuzi, akawaandalia, akaambia Sara, Sara, kimbia ndani wewe, waandalie mkate mzuri na usiweke ile dawa ya kuibia. Sara akaingia, hakuweka yeast. Sasa wakiongea hapa, wakatulia, wakapewa kakiti nje. Wakitulia, kanyama kameiva, hii mkate umeiva. Wakati walipoanza kushughulikia, wakauma ya kwanza. Douglas nĩ gũkũ rĩu 2025 wakauma ya kwanza. Akasema malaika, hii nyama ni tamu sana. Akauma mkate na maji, akauliza, ni Sara mke wako yule amepika ako wapi? Sara naye huko anarudi hivi akienda na hapo, unajua wanawake hujifanya biashara. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza ni nani amepika, my sister. Mama ndo sieli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abraham akasema ni Sara.
Iko tamu. Akasema kuanzia siku kama hii mwaka ujao, ile ahadi imechelewa 24 years, Itatimia, maana Sara atakuwa akinyonyesha mtoto kijana. Ni lazima ujue how to unblock the promises of God. Bwana ni agocwo. Ni lazima uelewe how to open the promises of God. Waweza ahidiwa uzeeke ukigojea, na wengine wanapokea, inafunguliwa na sacrifice.
Na kweli katumbo ya Sara ikaanza baada ya miezi 3 kabageria kumera ri sasa kaanza kuoneka hivi, ikaonekana hivi, ikaonekana hivi, akavaa ile mnaziita atia thikũ ici? Hapana, mnaziita dera, anavaa ndera. Ni Sara hakuwa amevaa ndera tena, ndera ikaingia, baraka zimeshuka.
Ahadi zako zile umegojea kwa muda mrefu ni lazima zitaachiliwa wakati ule utajua kutoa sacrifice. Abraham aliahidiwa mtoto, lakini ili itimie alifungua na kukaribisha the angels of the Lord, akawatolea dhabihu. Wakila wakaprofesai, wakikula wakatabiri. Hey! Sara tumbo yake ikafunguka. Ninatangaza kufunguka kwa tumbo, tumbo ya biashara, mimba ya biashara, mimba ya kazi, mimba ya uponyaji. By now, knowing how to unlock it with a sacrifice.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. Mtoto hakuja kwa sababu aliahidiwa. Kuna kuahidiwa na kupewa. Ni lazima ufungue mlango in the name of Jesus. Hiyo ni ya siku nyingine, lakini ujue kukataliwa kwa wewe na Mungu kunasababisha kifo na kunaleta laana. Kain alilaaniwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ingine tutasoma baadaye, nitakupatia baadaye, lakini uone ni just uone tu. You know, my dear ones, kanisa tumekuwa mahali pabaya sana. Soma, tusomee Matthew 15:26. Kuna dhabihu za wengi zilikataliwa. Ikiwa uko na nguo unangojea zikuliwe na mende kwa nini? Ilete as a sacrifice to the altar. Mungu ataleta mtu yule itamfaa na aseme Jesus is Lord. Lakini wewe unataka uwe ukizihesabu. Unajua hiyo you have blocked your promises. Ahadi za Mungu unazishikilia. Nisalimia jirani. Ona arĩa maikarĩte marĩ oiki nĩ mageithio, na sio salamu za jinsi. Ni salamu holi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaona hapa ukilaaniwa. Unaona hii inasema but he answered and said. Hebu rudi hapo nyuma kidogo usikie mama asiyokuwa the rejected. Wale umekataliwa, you can be, waweza vunja hiyo na kutoa dhabihu vizuri na inayofaa. Hebu soma hapa. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, it is not good to take the children's. Sio vizuri kupea. Yesu yani huyo mama hakuwa mujiu. Akaja kuomba, ni wale walikuwa wamelaaniwa. Akaja kuomba mkate. Akaambiwa si vyema kupatia mkate wa watoto mbwa. Watu wale ambao dhabihu zao zinakataliwa wanaonekana ni kama mbwa na Mungu. Lakini nashukuru huyu mama alikuwa mwerevu, akamwambia mimi hata sitaki kukula ya meza, lakini ile inamwagika niruhusu nikule. Akaambiwa Basi kula. Kutoka wakati huo laana yake ya rejection ikafika mwisho. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. I don't want to emphasize juu najua nakupatia hizi za ili uombe nazo the whole week. You cannot remain poor. Shida yani hiyo tulihubiriwa, poverty is not your portion. Hey, Bwana asifiwe sana. Soma, tusome hapa. Kidogo tu. Niruke. Enda kitabu cha Matendo ya Mitume. Ama kwanza tufungulie Luka 5:22. Hebu tusome. But when Jesus perceived their thoughts, he answered and said to them, Why are you reasoning in your hearts? Which is easier to say, your sins are forgiven you, or say, rise up and walk? Tupe basi hiyo basi hiyo iko nyuma kidogo. Hiyo iko nyuma kidogo. When he saw their faith, he said to him, Man, your sins are forgiven. And the scribes and the Pharisees began to reason, saying, Who is this who blasphemies? Who can forgive sins? But God alone. Kwa hivyo ni mimi ninasoma. But when Jesus perceived their thoughts, he answered and said,
Which is easier to say,
Sasa turuke Acts chapter number 4 verse 34. Nataka uelewe biashara yako ilikufia wapi. Vision yako ilienda wapi? Sema, tusome. Now there was anyone among them who lacked, for all who were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sold. Waliuza manyumba zao, mashamba yao, wakapeleka hekaluni. And laid them at the apostles' feet, and they distributed to each as anyone had need. Walikuwa wakigawana zote. And Joseph, who was also named Barnabas by the apostles, which is translated son of encouragement, a Levite of the country of Cyprus. Having
And brought the money at the apostles' feet.
Aliuza, huyo aliuza yote akapelekea apostles' feet. Na hiyo ndio ilikuwa makubaliano. Protocol ni uuze kila kitu upeleke kwa apostles' feet. Acts 5 verse 2. Na nakufunza hii uende ukaombe nayo wiki hii, ndio imezuia breakthrough ya watu. Tusome. Tupe verse 1 ili ujue, tusijue ni nani. But a certain man named Ananias, basi tusome zote sasa, si zote, tusome wote. But a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession, and he kept back part of the proceeds. His wife also being aware of it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. Hawa ni wengine, Anania na Safira waliuza, na protocol ya madhabahu ilikuwa upeleke kila kitu kigawiwe kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kuuza wameuza, Bwana asifiwe sana. Lakini verse 2, verse 2. And he, wewe soma hii. And he kept back part of the proceeds. His wife also being aware of it, and brought a certain part and Laid it at the apostles' feet. Walileta kitu kidogo, hawakuleta fungu la kumi, walileta 7%, wakaleta 0%, wakaleta Mungu ataelewa. Hiyo ndio ilianza kuwa genesis ya shida zako, ilifanya ukataliwe. Hebu tusikie kama walikubalika. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself? Sikiza hapa, angalia. Peter akaambia Ananias akiwa, yani, kwa nini umejawa na roho wa ushetani ndani yako? Roho ya shetani huingia watu, inawapotosha, wanakosa kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unasema trouser na uko na zingine, unavaa laana. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Peter aliwauliza, kwa nini umeruhusu shetani aingie ndani ya roho yako? Bwana asifiwe sana. Ili ukaweze kumdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hakudanganya apostle, alidanganya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaona kile kinauzwa, anaona kile unatoa. Niambia jirani, jirani, ulikuwa umejifanya mwerevu sana. Roho Mtakatifu aliona na anaona na anajua uko na nini, anajua jambo ya Mungu ni gani. Haya, Bwana asifiwe sana. Asheri, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Soma sasa hii with the knowledge. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself? Kwa hivyo ni shetani alikuwa akitembea, ndio niliwaambia asubuhi, three kind of spirits: earthly spirit, devilish spirit. James 5, James 3 verse 15. Aliingiwa na roho wa devilish. Kweli alipeleka sehemu, si alipeleka sehemu, lakini ilikataliwa. Alikataliwa kwa sababu alidanganya Roho Mtakatifu. Mwambie jirani, jirani, breakthrough yako, pesa yako kukua, biashara kutoendelea, kwa sababu ni kukataliwa, kwa sababu uliruhusu shetani aingie ndani ya roho yako ili udanganye roho wa Mungu. Hebu tusikie, usikie. While it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not your own in your own control? Why have you conceived this thing in your heart, that you have not lied to men, but God? Si kabla hujaiuza, si ilikuwa yako, na si hakuna mtu alikuambia uuze, lakini ulipouza, kanuni na protocol ya madhabahu ni upeleke. Bwana asifiwe sana. Akaulizwa, mbona wewe uliruhusu? Bwana asifiwe sana. Ulipouza, mbona si ilikuwa kwenye, yani mbona ulidanganyika na mambo haya ndani yako ukadanganya Mungu? Uliza jirani, how many times you lied to God through your giving? Usinijibu, maana sitaki vita na mimi huku nidanganya. Huku nidanganya, ulidanganya Mungu. Mwambie hata usiponiongelesha, masikio yako inasikia. Kwa nini ulidanganya Mungu? Mbona uliingiwa na hiyo roho? Mbona uliruhusu? Maana ilizuia your breakthrough. Sema, my Father, my God, ninaomba, ninaomba roho yangu Bwana isaidie, ili nisiwe nikidanganyika tena na muovu shetani, ili nisikudanganye, maana mshahara wa dhambi ni mauti,
na shetani ni muongo tangu mwanzo. Nisamehe, nisamehe ewe Mungu.
Za kukudanganya, dhambi za kukudanganya,
maana macho yako inaona sana. Katika jina la Yesu. Tumalize na hilo, tunatuendi somi pengine. Tusome sasa, tusome kama sisi shule. Then Ananias, hearing these words, fell down and breathed his last. So great fear came upon all those who heard these things. Ati Anania aliposikia maneno haya kutoka kwa mtume Petero, kuyasikia tu, alianguka na akapumua pumzi yake ya mwisho, akaenda kwenye utukufu wa wale wanadanganya Mungu. Kudanganya Mungu, sadaka, sacrifice ile alitoa ilisababisha akufe. Sacrifice ile ulidanganya Mungu ndio ilileta kifo cha kazi. Hapo hata usiseme amen.
Ile kuibia Bwana na kudanganya Mungu ndiye kuliharibu mambo, kuliondoa kukubalika favor.
Kukubalika ni favor. Ulikosa favor kutoka kwa Mungu. Ukikosa kibali kutoka kwa Mungu, unakosa kibali kutoka kwa watu. Hiyo mwathani ya Moshe. Sema, my Father, my God, ninakuomba unihurumie. Sitaki kukufa. Nitabadilika hali ya kukutolea dhabihu ili nikubalike na dhabihu ikubalike. Nakataa, nakataa ile roho ilikuwa ndani ya Anania na ndani ya Safira. Bwana, naomba iniondokee na iende kuzimu katika jina la Yesu. Iende kuzimu katika jina la Yesu. Sasa hiyo ingine, si unajua hiyo ingine ili mama akaja. Bwana asifiwe sana. Hii ni couples. Hapo hii mama akaja. Hebu tusome free hiyo ya madhe kukuja. Ili usikie kama yeye familia iliisha hivyo. Now it was about 3 hours later when his wife came in, not knowing what had happened. Ni kama mimi na Pastor Jane. Mzee huenda mbele, tuko haraka haraka. Wadada huvuruta miguu, wakati mwingine wanasema ni shughuli mingi, sawa? Bwana asifiwe sana. Hii Safira akija akivuruta miguu akaja. Akaja kwa Petero, mtumishi, nimekuja. Bwana, hii Safira umekuja. Hey, ombe tusikie. And Peter answered her, tell me whether you sold the land for so much. And she said, yes, so much.
Hey, confident na wamekuwa ile walipanga na mzee.
Then Peter said to her, hey, soma wewe, hata ingawa unafanya hii wewe soma tu. Then Peter said to her,
how is it that you have agreed together
to test the spirit of the Lord? Wacha kujaribu roho wa Bwana wewe.
Mbona mlikubaliana na mume wako kujaribu Roho Mtakatifu wa Bwana na mkaketi mkakubaliana?
Ambia Bwana,
Bwana nakuomba makubaliano yangu kuanzia leo iwe inaelekezwa na neno lako Baba, sio udanganyifu.
Hebu angalia. Look, soma, look, the feet of those who have buried your husband are at the door, and they will carry you out.
Angalia miguu ya wale wametoka kuzika
mzee. No, megukua hapo hakusamehewa, aliambiwa wanakugojea. Jamaa wanakugojea wakibounce bounce. Wakagutware haria muthe atwarwo. Hebu tusikie. Then immediately she fell down at the feet and breathed her last. And the young men came in and found her dead, and carrying her out, buried her by her husband. Acio makwĩrĩire madhabahu-inĩ, kazi yako itafufukia kwa madhabahu ama itaishia kwa madhabahu. Familia yako itafufukia kwa madhabahu ama itakufia kwa madhabahu. Masomo ya watoto itafufukia kwa madhabahu ama itaishia pale. Shida iliyofanyika ni hiyo. Sasa Bwana atukuzwe. Hawa waliuza wakabarikiwa kama wale wengine, wakaanza kuchapa injili.
Kama ni kukufa walikufa, waliuawa na sacrifice. Sacrifice yaweza kukupeleka mbali sana na kufanya uwepo ukushukie na ikufungulie milango, lakini sacrifice Roho Mtakatifu anaangalia, anasimama hapo kando. Bwana asifiwe sana. Hii Bwana asifiwe. Ilisababisha wakufe. Ninakuombea tusimame.